Sana kwa neno lako ambalo tumelisoma. Ewe Mwenyezi Mungu, twanyenyekea mbele zako siku hii ya leo, tukijua ya kwamba sisi ni wenye dhambi na ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufungua roho zetu ili kupokea neno la Mungu. Basi tuwaomba ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu, Roho wako atusaidie kulielewa hili neno ya kuhesabiwa haki kwa sababu ya imani. Najua kwamba mimi ni chombo dhaifu, ewe Mwenyezi Mungu, lakini unitumie tu kwa kadri ya utukufu wa jina lako. Naomba nisiwe kikwazo kwa watu wako kusikiliza habari njema ya Injili. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. We have been going through the basics of salvation. Now, we have covered several topics, and today we are looking at justification by faith alone. Kuhesabiwa haki kwa imani peke yake. Kuhesabiwa haki kwa imani peke yake. Na katika hilo andiko ambalo tumelisoma, nataka tuangalie mambo kadhaa kwa hiyo andiko ambalo tumelisoma. Mambo ya kwanza, jambo la kwanza ambayo tungependa tuangalie ni tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Na hiyo tunapata kutoka Wagalatia 3 mstari wa 1 hadi 5. Tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. La pili, tutaona ya kwamba imani sio kitu kipya. Imani sio kitu kipya, namaanisha tangu mwanzo Mungu amekuwa akihesabu wenye dhambi kuwa wenye haki kwa sababu ya imani. Tutaangalia ya kwamba imani sio kitu kipya kwa sababu tangu mwanzo Mungu amekuwa akihesabu wenye dhambi kuwa wenye haki kwa sababu ya imani. That we get from Galatians chapter 3 from verse 6 to 9. La tatu, sheria inaonyesha laana yetu. Sheria inaonyesha laana yetu, ya kwamba ni Kristo peke yake anayeweza kutukomboa. Sheria inaonyesha laana yetu, ya kwamba ni Kristo peke yake anayeweza kutukomboa. Galatians chapter 3 from verse 10 to 12. Then lastly, we'll be able to see imani peke yake ndiyo inaleta uhuru na baraka. Imani peke yake ndio inaleta uhuru na baraka. Galatians chapter 3 from verse 13 to 14. I know that people may have a problem writing Kiswahili down, and so I just want to give the points, the major points in English. The first one is, we are justified by faith, not by works. And that we get from Galatians 3 from verse 1 to 5. We are justified by faith, not by works. Number 2, faith is not new. Why? God has always declared the guilty righteous by faith. God has always declared the guilty righteous by faith. That's Galatians 3, 6 to 9. Number 3, the law exposes our curse. That we are going to get from chapter 3 from verses 10 to 12. The law exposes our curse. And then number 4, faith alone brings freedom and blessings. So we should guard it. And Number 4, faith alone brings freedom and blessings, and therefore we should guard it. And that comes from Galatians chapter 3, from verses 13 to 14. So that chapter that we have read, that's how I've divided it into sections so that you can be able to look at it. Now, our brother Alan has been taking us through Galatians. It's such a wonderful book, such a wonderful book. When I came for, before I prayed, I read Galatians chapter 1 from verse 1 to 18. I want us to think about this. Fikiria mtu ambaye anaogelea kwenye mto, alafu ghafla anaanza kuzama. Wale ambao wanajua kuogelea, unaogelea alafu unaanza kuzama, labda bado haujui kuogelea vizuri, hasa kwa ile tunaita deep end, alafu unaanza kuzama. Mtu kama huyo atakuwa anainua mkono, anazama tena, anakuja juu, anainua mkono. Na pia fikiria ya kwamba mtu mwingine anaingia majini haraka. Huyo mtu ambaye anaingia majini ameona yule mtu anazama, anameza maji, anazama. Na kwa hivyo huyu anapigana na mawimbi ambayo iko katika bahari, alafu anamuokoa, anamvuruta, alafu anamfikisha kwa ufuo wa bahari. Sasa ako salama, huyo mtu ako salama. Lakini huyu mtu ambaye amesaidiwa kutoka kwa maji anasema lazima nimalize kujiokoa mimi mwenyewe. Sasa anarudi tena katika maji, anataka kujiokoa yeye mwenyewe. Anaruka tena ndani ya maji na kujaribu kujiokoa kwa nguvu zake mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa hali katika hili kanisa la Galatia, ya Wagalatia. Paulo alikuwa amewahubiria habari njema ya Yesu Kristo. Walikuwa wamepokea Injili. Na Paulo anasema kwamba enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani ambaye amewaroga nyinyi ambayo Kristo alihubiriwa ni kana kwamba mlikuwa mnamuona? Christ was preached in such a way that they were there. And I was wondering how Paul and the team and the company preached this gospel. They preached so clearly that the Galatians walikuwa wanajiona ni kama wako hapo mahali ambapo Kristo alikuwa anasulubiwa. They preached it so clearly. They got the message so clearly. You would think that Christ was there before them being crucified. Praise the Lord. But then after Paul and the company had left, some people came in and started teaching them, you cannot just get this salvation alone. You must add with the works of the works. You must, lazima uongeze na kazi yako wewe binafsi, kazi ya kibinadamu. And I want us to understand what justification is. Maybe at this point, nataka kupeana maana. What is this justification? Na watu ambao wamekuwa, najua mmekuwa mkisikia tangu tukuje kwa hili kanisa, this justification, what is it? It's a state where God declares a person righteous. Ya kwamba Mungu anahesabiwa mwenye dhambi haki. Haki. And I want us to look at the life of one person. Then I will come to the scriptures then, and application, of course, will be able to come in and we'll Be able to pray. I want us to look at the life of one person. But before that, we know that the Roman Catholic Church, the Romans controlled the world. Our brother John had taken us through that some months ago, how these people control the world. And so even as they control the world, they also tried to ensure that people got the idea of Catholicism, yani Kikatoliki. And for a long time, Catholic was the only denomination. For a long time, in part of history, it was just Catholic. I can testify this when I went for missionary work in South Sudan. The only denomination that was in South Sudan was Catholic Church. You could find other denominations, but in towns, but it was just one. Those times that we went. Nowadays, the gospel is really being spread in that country. But it reached a point where we were saying we are not going to go to church. Because first of all, we are not understanding the language. The second thing is that you know Catholic and how they conduct their worship. But we were going. Every Sunday we were going because we missed the fellowship of brethren that we used to have when we were in Kenya here. One of the things about Catholic is that they believe, let me just get that point right. I'm looking for that point where it is here. I got it. Kanisa ya Kikatoliki hii wakati walikuwa wanafundisha nini? Walikuwa wanafundisha hivi: Mungu anakufanya uwe sawa naye kwa kukupa neema kidogo kidogo. Mungu anakufanya uwe sawa na yeye kwa kukupea neema kidogo kidogo. Na ni lazima ushirikiane na hiyo neema ili ubaki sawa mbele ya Mungu. You have to cooperate with that grace. Yani the Lord would save someone by giving that person grace bit by bit. And you have to cooperate with that grace in order to remain okay before God. Isn't it? And many of us have got the background. And please, this day I'm not attacking Catholic Church. I want you to just understand from where this justification by faith came from, isn't it? Kwa nini walikuwa wanaamini hivi? One, kwa kubatiza. Kwa kubatiza walikuwa wanaamini ya kwamba ukibatizwa dhambi zako za zamani zinasamehewa. That was the teaching. If you get baptized, all your old sins are forgiven. Na Mungu anaweka neema fulani ndani yako ukibatizwa. So even today, those people that believe that when you are baptized you become born again, haijaanza saa hii, ilianza kitambo. Haya, pia Wakatoliki walikuwa wana believe hivi: kufanya matendo mema. Ni lazima uendelee kufanya matendo mazuri kama kuhudhuria Kanisani. Lazima uende kanisani kila Jumapili. Na pia kupokea sakramenti. Sakramenti ni sacrament ama meza ya Bwana. Ama kuomba, lazima uombe. Ama kukiri dhambi zako kwa padri, kwa priest. Unaenda unakiri dhambi zako huko. Walikuwa na believe hivyo. Lakini pia walikuwa na believe hata ukikiri dhambi zako kwa padri, ukifanya, kuna ile dhambi ambayo ukifanya itakuwa kubwa zaidi. They used to call it mortal, no, immortal sin. Walikuwa na believe kuna dhambi ambayo ni kubwa, ukifanya hiyo, one, utaendelea kukiri dhambi zako kwa padri. Kuna sala fulani lazima uombe, you have to pray some specific prayer. Lazima utoe matoleo fulani ili na ikusaidie kutubu hiyo dhambi. Na walikuwa na believe pia dhambi kama hiyo ukikufa unakufa na hiyo dhambi. Kwa hivyo baada ya kifo walikuwa wanasema kwamba watu wengi wanakufa wakiwa wenye dhambi, hao ambao wanasema wanaokolewa, wakikufa wanakufa wakiwa wenye dhambi kwa sababu ya ile dhambi kubwa. Wanaenda mahali inaitwa purgatory, unaingia purgatory. Sasa kwa hii purgatory unaombewa. Sasa ni watakatifu ambao wamebaki humu wanakuombea, wanaombea roho yako ikiwa katika purgatory ili isafishwe, kwa sababu walikuwa wanaelewa ya kwamba Mungu ni mtakatifu na huwezi ingia mbinguni na hiyo dhambi ambayo umefanya. I want us to understand the struggle that has been there. So kwa hiyo purgatory, hiyo dhambi ambayo umefanya sasa inatolewa, alafu sasa unaingia mbinguni. Na mimi niko na hiyo background kidogo, nikiwa mtoto, kuna hiyo background nilikuwa nasikia wakiomba utoe, I can't say it well in Kijaluo, utoe roho yake katika purgatory na umpeleke uzimani. Kwa hivyo kulikuwa na shida, walikuwa nasema imani kuongezwa na matendo mema, kuongezwa na sakramenti, kuongeza na jitihada yako. Hiyo ndiyo ambayo kitu ambayo inaitwa justification, kufanyiwa haki, kufanyiwa haki. Kwa hivyo watu walikuwa wana hofu sana, wana hofu sana, isn't it? Because can you really confess all your sins? The time, what has been there is that if I die now, if kama kulikuwa na dhambi ambayo nilikuwa nimefanya, naenda jehanamu. Nikikufa saa hii, inafaa nikufe, and most of us believe that, inafaa nikufe nikiwa holy, holy. But you don't know the time that the death will knock at your door, isn't it? So confession after confession after confession after confession. That was the idea, the order. Kulikuwa na shida. Na mtu ambaye alikuwa anaitwa Martin Luther alikuwa amejaribu sana.
Alikuwa amejaribu sana. Alikuwa anataka kufurahisha Mungu by all means. Huyu alikuwa anataka asome, babake alikuwa anataka asome akuwe lawyer. Mtu mwerevu kabisa. Lakini siku moja akitoka shule, karibu apigwe na radi. No? What's radi? Lightning. Lightning stroke. Na akaanguka chini. And in the process, he shouted, "Save me, Saint Anne." Alipiga kelele akasema, "Nisaidie Mtakatifu Anne. Ukinisaidia nitaingia katika akuwe padri." Na by God's grace alinusurika, hakukufa, hakuuliwa na hiyo radi, akaingia monastery kusomea upadri, kwa sababu he believed, aliamini njia ya kuwa salama mbele ya Mungu ni kuacha kila kitu na kumtumikia Mungu kwa kujinyima kabisa. Alikuwa anaona ya kwamba akienda kuwa padri, kusomea padri, alikuwa anajinyima kabisa, kwa hivyo Mungu angemuokoa. Haya, sasa ikafika wakati wa kukiri dhambi, confession. Martin Luther had a difficult time confessing his sins. Inasemekana alikuwa anakiri dhambi zake kwa masaa mengi kila siku kwa padri yake, mpaka padri akachoka. Alikuwa anakiri akifikiria tu ameondoka kwa padri, anaenda tu hapo, amefikiria nimetenda dhambi tena, anarudi mbio kwa padri, ana confess dhambi yake kwa masaa mengi. Alikuwa anatajataja dhambi zile ndogo, kama hata ya kufikiria vibaya alikuwa anataja, ama kukosa umakini wakati anasoma Biblia. When he's distracted when he was reading the Bible, he could go back to the padri to confess his sins. Mchungaji wake huyo padri alikuwa anaitwa Johan. Sasa huyu Johan alimwambia siku moja, Martin Luther, wewe nenda ukafanye dhambi kubwa, alafu urudi uniambie kitu cha maana cha kukiri, kwa sababu unakuja kwangu unakiri dhambi ndogo ndogo. Enda ufanye dhambi kubwa, alafu urudi, alafu ukiri hiyo dhambi. Remember, as this is just one story that, and there are several stories, and this is what these people used to teach. And remember, this time they are controlling the world. Roman Catholicism. Haya, ilifika wakati wa kufunga. Huyu Martin Luther alikuwa anafunga, anaomba na kufunga. Alikuwa anajinyima chakula kwa siku nyingi, anajinyima chakula hali, na pia alikuwa analala sakafuni bila blanketi, yaani atandizi kitu, analala, naingia sakafuni analala. He believed that if he could feel that coldness, ajitese kabisa, atakuwa anafurahishi nani? Mungu. Mungu ampesa uokovu. Alikuwa anaitafuta kweli kweli. Analala sakafuni bila blanketi ili ahisi hiyo baridi. Cha kustaajabisha ni kwamba pia alikuwa anajipiga fimbo. He used to cane himself, akitumaini ya kwamba Mungu ataona uchungu yake na ampe nini? Wokovu.
Aliomba kwa muda mrefu sana. It's recorded that Martin Luther used to pray for 6 hours. He used to pray for 6 hours. Alikuwa anasema kwamba nilimchukia Mungu mwenye haki anayewadhibu wenye dhambi. Anytime he read Romans chapter 1 verse 17, in the gospel, the righteousness of God is revealed. In the gospel, he thought this righteousness of God is because it's God's wrath on him. It's God's wrath on him. So alikuwa ameogopa sana. He lived a life of fear. And he confessed that, this is after knowing salvation, he confessed that he hated God because he wanted to be right with God by doing so much with himself, fasting and doing all this, kujipiga viboko, kulala sakafuni, kuomba, kukiri dhambi zake. Yet he had not found peace with God. That made him hate God. And that's true also to ourselves. Naturally, human beings, they hate God. They don't want anything to do with God. They hate him. And so when you go for evangelism and mtu amekukasirikia kabisa, just know that men hate God. Hawataki Mungu. Hawataki mambo ya Mungu. It's until one day, as he was reading the same Romans, I'm not afraid, I'm not ashamed of the gospel. Because in the righteousness of God is revealed. I want us to read there. Romans chapter 1. Kwa maana, acha nianze 16. Romans 1:16. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. The righteous, that is the phrase from the scripture that saved Martin Luther. The righteous shall live by faith and not works, and not someone own work. Someone's own work cannot make him right with God. Your good works cannot make you right with God. It's until you place your faith in the Lord Jesus Christ. Umepata imani. That is how you are made right with God. With God. The Bible, I mean, it's not the Bible, but the book, it's written that the Holy Spirit opened his heart to that word of God. The Holy Spirit opened his heart to understand that word. And it's recorded that he leaped with joy. And he said that he had entered, he felt like he had entered paradise. And he felt that he had become a believer because the Holy Spirit opened his heart to understand. In the gospel, the righteousness of God is revealed.
And the righteous shall live by faith. Alijihisi kana kwamba amezaliwa mara nyingine tena. Alijihisi ya kwamba mlango wa mbinguni ilifunguka kwake, juu yake. Paul is telling the Galatians, you foolish Galatians, who has bewitched you that you are departing from the truth? Ni nani ambaye amewaloga enyi Wagalatia wapumbavu, ya kwamba mnaacha injili ambayo mlihubiriwa, and you are turning to a different gospel? What is this different gospel? That for you to be saved, you have to add the works. You have to be circumcised. So, imani plus matendo ni equals to wokovu, which is not the case. That is what the Judaizers were teaching. That apart from the faith, you have to be circumcised in order to become right with God. Paul calls them foolish Galatians. That is not the gospel that they had. Any one of us here who has struggled like Martin Luther? No one. He was praying for 6 hours ili Mungu amsaidie ampe wokovu. He was praying for 6 hours. Alikuwa analala bila blanketi, alikuwa anakiri dhambi zake ndio apate wokovu. But lo, kuhesabiwa haki ni kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. The just shall live by faith alone. Is that the gospel that is being preached today in our country? Ukitaka kupata wokovu, they entice you and tell you that be good, ufanye matendo mema ndio upate wokovu. Wengine wetu hapa tunahisi ni kana kwamba tukifanya matendo mema, tukienda kanisani kila siku, tukitoa sadaka na zaka zetu, tutafanyiwa haki, tutapewa wokovu. Your good deeds are filthy rags before God. God is so holy. He's so holy. We cannot please him. It has to take the work of the Holy Spirit in our lives. Ukiuliza watu wengi kwa nini hujaokolewa, watakuambia mimi sijafikia ile wakati wa kuokolewa. Wakati bado wa kuokolewa. And sometimes when we did evangelism, walikuwa wanasema mimi naona nikiokolewa nikiwa mzee. Mimi nitaokolewa labda nikisha join high school. Mimi nitaokolewa nikiwa nimejiunga na chuo kikuu. Because there is some level that they want to attain. Some level of goodness yenye they want to attain before they become born again. The word of God tells us today, kufanyiwa haki ni kuweka imani yako kwa Yesu Kristo. Number 2, imani siyo kitu kipya. Mungu daima huhesabu wenye hatia ama wenye dhambi kuwa haki kwa kupitia imani.
I want us to look a few just from where we have read at Galatians. So tunaona, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Sasa tunaona Roho Mtakatifu, na hii tumesema, nilihubiri katika hiyo Jumapili ambayo imepita. Watu wanapokea Roho wa Mungu wakati wamesikia habari njema ya Yesu Kristo, sivyo? Walianza na Roho na sasa wanamaliza kwa mwili. Leave alone how this has been interpreted, it has been sung. Mlianza na Roho, mnamaliza kwa mwili. It's because they received salvation, they believed in the Lord Jesus Christ, and they were given the Holy Spirit. Na sasa wanamalizia kwa mwili kwa kufanya matendo ya mwili kama tohara. I want to jump to verse 6. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. Hata kabla sheria haijatolewa kwa Musa, Abraham alikuwa ameweka sana imani yake kwa Mungu akahesabiwa haki. He was told, leave your country, go to this place that I will show you. And he went. He believed God and it was credited to him as righteousness. The Lord made him righteous by believing. And so you can see that someone is made righteous by believing. And another good example that I want us to read that is Luke chapter 23 from verses 39 to 43. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana, akisema, Je, wewe ni Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin, na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami paradiso. Good news, isn't it? He was a thief on the cross. Yeye hata hakubatizwa, yeye hata hakutoa sadaka, yeye hata hakufanya hizi mambo mengi ambayo watu wanafanya. Mliona nimewaambia kuhusu maisha ya Martin Luther. The thief on the cross, did he do all this? Hakufanya. The thief on the cross The dying thief rejoiced to see that fountain in his day. And there may I, though vile as he, wash all my sins away. The thief on the cross, he didn't have time to do good. He didn't have time. But he prayed that, Lord, remember me. Remember me. And Christ told him, today I will be with you in paradise. Christ declared him righteous. Alipata haki ya Kristo. Christ declared him righteous, not because of what he had done. Hakuwa amefanya anything. Alikuwa mwenye dhambi, mhalifu, alikuwa amesulubiwa. He had been crucified together with Christ. He had not done any good thing. But Christ is telling him, today I will be with you in paradise. Prayed that Christ would have mercy on him. And instantly, justification, you are being declared. It's not a process. Si kwamba kidogo kidogo kama venye tumeona Wakatoliki wa Roma walikuwa wanafanya. Si kidogo kidogo. Christ is saying today alihesabiwa haki because he placed his faith in the Lord Jesus Christ. Amehesabiwa haki. Bwana, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Leo. The object of our faith is the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ. I know we have been talking about placing your faith in Christ. What does it mean? Kuweka imani yako kwa Kristo. What does it mean? Hii ni nini? Kuweka imani yako kwa Kristo. And I will give this illustration. So there was someone who there was a rope, you know those ropes that cross. There is a pole here, and there's a pole here, and there's a river. Na kuna kamba ambayo imefungwa kutoka kwa huyo mti mwingine hadi huo mti mwingine. And there were people that were gathered around that place. And someone ambaye ako na ujuzi akasema, nitapanda hii mti, nitembee kwa hii kamba, nifike ile ng'ambo ingine. Wakapiga makofi, huyo mtu akapanda, akatembea, akafika huo ng'ambo ingine. Wakapiga makofi, akapiga, wakamsherekea sana. Alafu akasema, sasa baada ya kunisherehekea, sasa nitatumia wheelbarrow. Nitapanda na nitembee na hiyo wheelbarrow kwa hiyo kamba hadi huo upande mwingine. Wakashangaa. Akapanda. I don't know how they placed the wheelbarrow. Na akaendesha baiskeli hadi huo ng'ambo ingine. Wakasherekea, wow. Wakasherekea. So kwa mara ya tatu sasa akasema, nitawaweka nyinyi kwa hii wheelbarrow, alafu nitembee na nyinyi kwa hiyo hadi huo ng'ambo ingine. Hakuna mtu. There was no one who was willing to just trust that person with their lives. Ati waweke kwa wheelbarrow, kwa kamba, aende hiyo ng'ambo ingine, hawawezi, hawangeweza. Trusting. An illustration to show how you can trust The Lord Jesus Christ. You know that you can't by on your power, but placing your faith in the Lord Jesus, trusting him for salvation, trusting him. And this is the work of the Holy Spirit. The work of the Holy Spirit. Today, many people object to the idea that they can trust the Lord Jesus Christ with their lives. They cannot trust him. Unasikia tu, hey, huyo Yesu Kristo amefanya mambo makuu. Pigia Yesu Kristo makofi. Huyo Yesu Kristo anaokoa. Huyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. But now when it comes to placing your faith in him, your trust in him, he is the Savior. And you cannot seek him on your own. Huwezi. Ni yeye peke yake ambaye analeta wokovu. That's where they draw the line. Draw the line. Trusting the Lord Jesus Christ. Seek him while he can still be found. The good news that we have is that those who seek him with the whole of their heart, the Lord will never leave them. Just paraphrasing. If you seek him with the whole of your heart. Because mtu anaweza kaa hapo na aseme, mimi Yesu Kristo hajanipata. Hajanipata. Nimejaribu venye Martin Luther alikuwa amejaribu. Cry to him for salvation while there is still time. So, it's not new. It's not new. God makes the sinner righteous when the sinner believes in him. Bible also talks about Nuhu. Waebrania 11 verse 7. Hebrews chapter 11 verse 7. The Bible says, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu akafanya nini? Akajenga safina kwa wokovu wa nyumba yake, akawa mrithi wa haki ipatikanayo na imani. After being kuonywa, akajenga nini? Safina. He built an ark after the Lord had warned him. He built an ark for saving of his household. The Bible says, akawa mrithi wa haki. It was credited to him. Mrithi wa haki. The Lord Jesus Christ. Why the Lord Jesus Christ? And this is something that we, by God's grace, we have explained. That he did not sin, isn't it? Hakutenda dhambi, Yesu Kristo hakutenda dhambi. Lakini dhambi yetu iliwekwa juu yake. Iliwekwa juu yake. Ukiweka imani yako kwa Yesu Kristo, unapata haki ya Mungu. It's an exchange. Dhambi yetu imewekwa juu yake. Ukiweka imani yako juu yake, unapewa haki. You are being declared just before God. It's like someone putting that money into your account. It's credited into your account. That is the good news of our Lord and Savior, Jesus Christ. That is the gospel. The righteousness of God is revealed in that gospel. 3. Sheria inaonyesha laana yetu. Ni Kristo peke yake anayeweza kutukomboa. Verse 10. Galatians chapter 3 verse 10.
The Bible says, kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati huyafanye. Some people say that they can keep the 10 Commandments. Can you? You can't keep. You can't keep. And so, amelaaniwa yeye ambaye hawezi. He cannot keep all the commandments. Amelaaniwa. And we're being told here, wale ambao wako chini ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Amelaaniwa. Na ujue umelaaniwa kwa sababu huwezi shika hizo amri zote, hizo sheria zote, umelaaniwa. Verse 11 says, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kristo aliangikwa juu ya mti, akawekwa laana zote. Kwa hivyo alifanywa laana ili nasi tupate utakatifu wa Mungu. So you cannot please God by keeping the law, because you can't keep the law. But Christ kept the law on our behalf. He was sinless. And so he is worthy. He is worthy. Je, sheria ni mbaya? The law is not bad, but the law is there to show us our sins. It's not bad, but you can't keep it. You can't keep it. Lastly, dear brethren, imani peke yake ndiyo inaleta uhuru na baraka. And if you read from verse 13 to verse 14, verse 13 to verse 14, Bible says, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu. Ili 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. There are so many, these times, these people are boasting, they are wamefanywa tohara, they belong to the family of Abraham, they belong to the Jewish religion. They thought they were pleasing the Lord. But the Bible says, the Bible is saying from where we have read, ya kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Kristo. Those that are believing the Lord Jesus Christ, they have the blessings of Abraham. They have the blessings of Abraham. Those that are believed in the Lord Jesus Christ.
So it is only by faith that we are justified, not by good works, not by good works. It's only justification by faith alone. So we have the blessings of Abraham. Even to the Gentiles, we have the blessings of Abraham. Everyone will be blessed through Abraham. And that was talking about the Lord Jesus Christ. We have the blessings of Abraham. Fikiria mtu ambaye ameanguka kwenye shimo, shimo refu kabisa. People are shouting at that person, get out of that hole. It's very deep. Get out of that hole. That is the role of the law. He can't. He can't get out of that hole. He can't. But people are shouting, get out of that hole. That's what is the law. That's what the law demands. You need to get out of that hole. But mtu anaingia ndani ya hiyo shimo, anamshika mkono, anamvuruta juu, anamtoa nje, anamweka kwa ardhi imara. Sasa amekombolewa. That is the work that Christ has done for us. What the law could not, what the law demanded and we could not do, Christ has done it on our behalf. May the Lord bless His word. Please know that you cannot be saved by your own works, but by trusting in the Lord Jesus Christ for salvation. Even the children that are here, you cannot be good enough and say, I am good. Watu wanaongea, wanasema mimi ni mzuri. Cannot save you. Cannot save you. Because you are born in sin, you are conceived in sin. You need the Lord Jesus Christ in order to be right with God. May the Lord bless His word. Let's pray. Our Father, in the name of Jesus, we thank you for your word that we have heard today. We thank you that it has come to us, King of glory. We are helpless, O Lord. We are helpless. Left on our own, we are helpless. Our story is dire. We are in dire need of you, O Lord. Apart from you, we can do nothing. We can do nothing. Cannot save ourselves. We are wretched beings. Our good works cannot save us. Would you help us, Lord? Help those that have not believed. Oh, the Lord Jesus Christ, we pray that you remember them and save them. Lord, we are in need of your grace and your mercy. And to those of us that have believed, Lord, we cannot trust in our good works. I pray that we will depend on the Holy Spirit. Help us not to go back to the law, oh Lord. Help the young in our midst, the youths, those elderly people in our midst, Lord, to recognize that We are only justified by faith alone. Thank you, Lord, and praise your name. In Jesus' name we pray and believe.